Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kama unafuatilia siasa za Tanzania utagundua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilikuwa na uchaguzi wake mkuu wa kupata nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ile ya mwenyekiti. Sasa upande wa mwenyekiti ni kwamba alipatikana Freeman Mbowe, lakini alikuwa akigombea na mtu mmoja anaitwa Cecil Mwambe. Huyu ni mbunge wa Ndanda kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na alikuwa ni mshindani wake wa karibu kabisa, ingawaje Mbowe alipewa nafasi kubwa ya kushinda kwenye nafasi hiyo, labda pengine kwa sababu ni mwana CHADEMA kwa muda mrefu kuliko Cecil Mwambe. Kikubwa ambacho nataka nikusogezee sasa hivi, kumeibuka sintofahamu ya majibizano makali tu katika mtandao wa kijamii wa Twitter juu ya Halima James Mdee pamoja na Cecil Mwambe. Sasa katika tweet yake aliyoitweet kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Halima James Mdee imeonekana Twitter yake ambayo inasomeka: kikubwa ninachompongeza huyu dogo, alishtukia miaka 5 inakatika kwa Watanzania hawajui kama kuna mbunge anaitwa Mwambe na bunge live ndio kama ilivyo halipo. Alijua akijitosa kuchuana na Mwamba kungempaisha japo kiduchu, si haba kwa kweli. Kwa hilo amewezamo japo kidogo. Unachotaka kukifahamu hapa ni kwamba Halima James Mdee ni kama anamtupia dongo hivi huyu Cecil Mwambe alikuwa akigombea na Mbowe. Narudia tweet yake, anasema kikubwa ninachompongeza huyu dogo, alishtukia miaka 5 inakatika, wa Tanzania hawajui kama kuna mbunge anaitwa Mwambe na bunge live ndo kama hivyo halipo. Alijua akijitosa kuchuana na Mwamba, Mwamba sasa akiwa anamaanisha Mbowe, kungempaisha japo kiduchu, si haba kwa kweli. Kwa hilo amewezamo japo kiduchu. Halima Mdee anasema kwa hilo aliloifanya Mwambe kuchuana na Mbowe kwenye nafasi ya mwenyekiti amewezamo. Maneno haya ya Kizaramo na nini, akiwa anamlenga Cecil Mwambe. Sasa itakumbuka kwamba mara kadhaa Cecil Mwambe alijitokeza na kusema kwamba atachuana na Mbowe, swala ambalo alilishupalia mpaka dakika ya mwisho kabisa ya uchaguzi. Mbowe akafanikiwa kumshinda mwenzake kwa kura nyingi tu, na baadaye ukapatikana uongozi safu ya CHADEMA yote, nitakutajia hapo baadaye. Lakini nataka nikwambie kupitia mtandao wa habari Dampya kwenye mkurasa wao wa Twitter wameweza kuonekana kama wamepata majibu ya Cecil Mwambe kuhusiana na tweet hii ya Halima Mdee. Sasa niko hapa tayari kupita kwenye tweet za Dampya kuweza kuona kile ambacho kinadaiwa ni majibu ya Cecil Mwambe kwenda kwa Halima James Mdee. Sasa anaanza na tweet ya kwanza. Dampya wanachapisha majibu alichokisema sasa Cecil Mwambe. Halima Mdee ni kibaraka mzuri sana wa mwenyekiti wetu wa milele Freeman Mbowe. Hivyo kauli za Mdee kuniita mimi dogo na maneno mengine ya dhihaka ni maelekezo ya aliyekuwa mshindani wangu Mbowe. Halima Mdee ni kibaraka mzuri sana wa mwenyekiti wetu wa milele Freeman Mbowe. Hivyo kauli za Mdee kuniita mimi dogo na maneno mengine ya dhihaka ni maelekezo ya aliyekuwa mshindani wangu Mbowe. Naona bwana. Haya, wakatwiti tena. Kauli ya Halima Mdee imedhihirisha namna wabunge waliohama CHADEMA sio mtaji tena kwao. Mbowe alishatoa maelekezo wabunge wa aina ya Mwambe wasiangaliwe kama makamanda wa CHADEMA popote pale. Tafsiri yake hawahitaji tena, ndio hawahitaji tena, ndio maana tunatukanwa kwa maelekezo ya Freeman Mbowe. Kauli ya Halima Mdee imedhihirisha namna wabunge waliohamia CHADEMA sio mtaji tena kwao. Mbowe alishatoa maelekezo wabunge wa aina ya Mwambe wasiangaliwe kama makamanda wa CHADEMA popote pale. Tafsiri yake haituhitaji tena, ndio maana tunatukanwa kwa maelekezo ya Freeman Mbowe. Kumbuke Mwambe alikuwa anashindana na Mbowe kwenye uwenyekiti CHADEMA Taifa. Tuendelee na tweet nyingine. Dampya tena na tweet majibu ya huyu Mwambe. Wanasema wananchi wa Ndanda walinipa heshima ya kuwa mbunge wao, leo ninatukanwa na vibaraka wa Mbowe.
kuwa mimi ni dogo. Nadhani imefika hatua ya wananchi wa Ndanda na Mtwara kwa ujumla kukataa kabisa uhuni na ubaguzi wa CHADEMA na kutokaa na kadi zao kwenye nyumba zetu. Cecil Mwambe. Shanuka huko tayari. Wananchi wa Ndanda walinipa heshima ya kuwa mbunge wao, leo ninatukana na vibaraka Mbowe kuwa mimi ni dogo. Nadhani imefika hatua ya wananchi wa Ndanda na Mtwara kwa ujumla kukataa kabisa uhuni na ubaguzi wa CHADEMA na kutokana kadi zao kwenye nyumba zetu. Cecil Mwambe anasema. Kwa mara nyingine tena, tweet nyingine anamjibu bado Halima. Halima anasema nilikuwa nagombea uwenyekiti ili nitafute kiki, kwamba Watanzania walikuwa hawanijui kwamba nilikuwa natafuta kiki dhidi ya Mwamba. Hii ni dharau kwa wananchi wa Ndanda. CHADEMA sio taasisi yenye kuendeshwa kwa misingi ya heshima na nidhamu. Cecil ananukuliwa. Halima anasema nilikuwa nagombea uwenyekiti ili nitafute kiki, kwamba Watanzania walikuwa hawanijui kwamba nilikuwa natafuta kiki dhidi ya Mwamba. Hii ni dharau kwa wananchi wa Ndanda. CHADEMA sio taasisi yenye kuendeshwa kwa misingi ya heshima na nidhamu. Mwisho wa kumnukuu Cecil Mwambe katika twiti ya Da Mpya. Bwana, sijui kama umenielewa vizuri kwamba kuna malumbano haya ya kwenye mitandao kuhusu Halima James Mdee na Cecil Mwambe wakishindanisha hoja yao hii ya kwamba Halima Mdee anasema kikubwa ninachompongeza huyu dogo, alishtukia miaka 5 inakatika, Watanzania hawajui kama kuna mbunge anaitwa Mwambe na Bunge Live ndo hivyo kama hivyo halipo. Alijua akijitosa kuchuana na Mwamba, akimaanisha Mbowe, kungempaisha japo kiduchu, si haba kwa kweli. Kwa hilo amewezamo japo kiduchu. Unaelewa bwana. Cecil Mwambe anaendelea pia anasema Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe aliongoza vikao mfululizo kwa nafasi yake mwenyekiti, na muda wote vikao hivyo vilikuwa ni sehemu ya kampeni, kuongea na wanachama kwa nyakati tofauti. Alafu mimi nikapewa dakika 5 niombe kura na maswali matatu, jumla dakika 8. Cecil Mwambe, mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe aliongoza vikao mfululizo kwa nafasi yake kama mwenyekiti, na muda wote vikao hivyo vilikuwa ni sehemu ya kampeni, kuongea na wanachama kwa nyakati tofauti. Alafu mimi nikapewa dakika 5 niombe kura na maswali matatu, jumla dakika 8. Mheshimiwa Cecil Mwambe anasema. Nini maoni yako aisee kuhusiana na hiki anachokifanya Halima Mdee kwa Cecil Mwambe? Unajua kumekuwepo na hizi zinazosema kwamba nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA huwa haiguswi na mara nyingi amekuwa akigombea Freeman Mbowe. Huu ni akimaliza hii miaka 5 aliyopewa tena ya kuongoza CHADEMA kama mwenyekiti, itakuwa ni mwaka wake wa 20 kuongoza CHADEMA kama mwenyekiti, kwa sababu kashamaliza mingine 15, kwa hivyo kapewa mingine 5. Na itakumbuka kwamba alikuwepo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Eric Sumaye ambaye naye alijitosa kuwania na nafasi ya uwenyekiti CHADEMA na Mbowe, lakini katika hatua za awali kabisa akaamua kujinasua ama kujiondoa kama sio kujitoa, kwa sababu zile alizoeleza kushambuliwa na wafuasi wa Mbowe na kufanyiwa hujuma kadha wa kadha ambazo alizitaja kwenye mkutano wake ule na waandishi wa habari. Kwa hivyo kumekuweko na hilo linalozungumzwa na baadhi ya wanasiasa kwamba nafasi ya mwenyekiti CHADEMA haiguswi na ni ya Mbowe. Wewe nipe maoni yako kuhusiana na hilo, unakubaliana na hiyo ama ukubaliana na hiyo? Dondosha maoni yako hapo tupate kwenda sawa na hiki ambacho pia amekifanya Halima James Mdee kwa Cecil Mwambe na hiki ambacho amekifanya Cecil Mwambe kwa kumjibu Halima na nini. Dondosha maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, tutayaona yanakaa nini na vipi ambavyo unasema. Sasa nikufahamishe tu kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yeye amemteua mbunge wa Kibamba John Mnyika kuwa katibu mkuu mpya pamoja na manaibu wake wawili na wajumbe wa kamati kuu mmoja. Uteuzi huo umetangazwa ilikuwa ni Ijumaa alfajiri katika uchaguzi wa chama hicho unaoendelea jijini Dar es Salaam baada ya kuridhiwa na baraza kuu la chama, ambapo Salum Mwalimu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar na mkurugenzi wa organization mafunzo na usimamizi wa kanda ya chama hicho Benson Kigaila amekuwa naibu katibu mkuu bara. Wakati huo huo, baraza hilo pia limepokea na kuridhia jina La mbunge wa Tarime Vijijini John Heche kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho baada ya kuteuliwa na kutangazwa na Mbowe. Kwa ujumla, viongozi wapya walioteuliwa katika nafasi ya uchaguzi huo, kuanzia nafasi ya mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye ametetea nafasi yake hiyo, makamu mwenyekiti bara ni Tundu Lissu na makamu mwenyekiti wa Zanzibar anaitwa Saidi Isa Mohamed. Wengine ni wajumbe wa kamati kuu John Heche, Sara Katanga, Gibson Miseyeki, Michael Weitenda, Patrick Ole Sosopi, Grace Kiwelu, Susan Kiwanga, Yahaya Omari na Zeudi Mvano. Hiyo ndo safu ya uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kuanzia nafasi ya juu kabisa inayoongozwa na Freeman Mbowe, shuka chini huko mpaka uje ukutane na wajumbe. Kuna kina John Mnyika katibu mkuu, bwana Salum Mwalimu naibu katibu mkuu kule Zanzibar na wengine wengi ambao nimekwisha kukutajia hapo. Bwana, dondosha basi maoni yako. Usisahau kwamba tuna application yetu inaenda kwa jina la Gilly Bonny Online TV, inapatikana pale Play Store, lakini muhimu zaidi maoni yako hapa YouTube ni muhimu sana, na unaweza pia ukalike na then tukashare kwa pamoja mawazo yako kuhusiana na hiki wanasema kimenuka tayari hapo kati ya Halima Mdee na Cecil Mwambe. Lakini ukisikiliza na kufuatilia vizuri tweet hizi za Cecil Mwambe, usishangae ukasikia kwamba amesharejea nyumbani. Si malizia mwenyewe. Usishangae, usishangae, usishangae. Sababu kuna moja ya tweet ni pale ambapo amenukuliwa akieleza kwamba watu warudishe kadi zao bwana, kwamba anasema kwamba kwa ujumla kukataa kabisa, yani anawataka wananchi wa Ndanda na Mtwara kwa ujumla kukataa kabisa uhuni na ubaguzi wa CHADEMA na kutokukana kadi zao kwenye nyumba zetu. Sasa maana yake usipokana kadi maana yake nini? Anyway, jamani, ngoja tuwaachie wanasiasa wapambane na siasa zao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.